Fitness Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. E bana, kulikuwa na taarifa fulani ambayo ilikuwa imejitokeza hapa. Taarifa hii inahusu ajali ya moto ambao umetokea kwa bondia wa hapa nyumbani Tanzania. Bondia huyu ambaye ni bingwa wa UBO ambaye ni mkazi wa mkoa wa Kahama, maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria huko, ambaye ni maarufu sana kwa jina la Issa Simba. Ni mzuri sana kwa maeneo ya kanda ya Ziwa. Tunaweza tukasema kwamba ni bondia ambaye anafanya jitihada nzuri sana katika kuhamasisha na kutangaza mchezo wa ngumi na kupromote boxing kupitia kanda ya Ziwa Victoria. Ni bondia ambaye ana jitihada kubwa sana katika kufanya na kuhakikisha kabisa kwamba boxing inakuwepo mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa Victoria. Ni bondia ambaye anaongoza sana kwa jitihada zake na kupata sapoti kwa wadau wa mchezo wa boxing huko mkoa wa Kahama, kanda ya Ziwa Victoria. Anafanya jitihada za mara kwa mara kuandaa fight na mapambano ambayo yanachezwa huko kanda ya Ziwa Victoria, ndani ya mkoa wa Kahama. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Hatujawahi kusikia au kuona mkoa wa Kahama ngumi zikiandaliwa bila jitihada za bondia huyu Issa Simba. Ukisikia ngumi zimeandaliwa na ngumi ambazo zile ngumi kweli zinazosimamiwa na kamishna ya ngumi za mchezo wa kulipwa Tanzania TPBRC, ukiona ngumi hizo ujue hiyo ni kazi ya bondia Issa Simba. E bana, mara nyingi anakuwa anacheza yeye mwenyewe akiwaleta mabingwa mbalimbali kutoka Dar es Salaam na sehemu mbalimbali duniani na sehemu mbalimbali Afrika kama vile Malawi, Kongo, wanakwenda pale kucheza boxing ili boxing izidi kupata sapoti zaidi ndani ya mkoa wa Kahama na kanda ya Ziwa Victoria. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na bondia Issa Simba. Nikikupa stori fupi katika kumtambulisha bondia Issa Simba, ambaye vile vile bondia Issa Simba anayocheza kule ambapo mapambano ambayo ni makubwa yenye ushindani mkubwa zaidi ya sasa, mapambano ya kimataifa. Huwa anakuja kufanya mazoezi hapa Dar es Salaam katika gym mbalimbali tofauti kwa walimu mbalimbali tofauti ili kupata uzoefu mzuri zaidi katika mashindano ya kimataifa. Alishawahi kuja hapa, alikuwa anafanya mazoezi kama unavyoona. Mazoezi haya aliyokuwa anayafanya bondia Issa Simba, mazoezi haya alikuwa akiyafanya hapa hapa Dar es Salaam katika kujiandaa na mapambano ya kimataifa ambayo alikuwa akicheza ndani ya Mkahama. Mapambano hayo alikuwa akiandaa yeye mwenyewe kwa kushirikiana na wadau wa boxing ndani ya mkoa wa Kahama, wanampa sapoti katika kazi hii ya kupromote boxing na kuitangaza boxing ndani ya mkoa wa Kahama na kanda nzima ya Ziwa Victoria. Bondia huyu Issa Simba, stori kubwa ya kusikitisha ni kwamba bondia huyu Issa Simba alipata ajali ya moto ndani ya nyumba yake alikuwa anakaa, akaungua, akaunguza kila kitu na kupoteza kila kitu kilichopo ndani ya nyumba yake, kama unavyomuona hapa kwenye baadhi ya picha inaonyesha jinsi gani alivyopata ajali ya moto yeye mwenyewe, namna alifungua na ameungua vibaya sana kiasi cha kwamba alilazwa hospitali kwa muda kidogo ili kumkinga na majeraha yaliyotokana na ajali ya moto kama unavyoona. Kusema kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Sisi kama UKC TV tunampa pole sana bondia Issa Simba ili aweze kupona na kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida, kuweza kuendelea na majukumu yake kama vile ilivyo kawaida katika kwa harakati na kazi nzuri anazozifanya bondia Issa Simba. Ripoti hii ilikuwa ni kupa na kuonyesha namna gani, jinsi gani changamoto ambazo zinajitokeza katika maisha yetu ya kila siku. Hali kama hii huwa inajitokeza kwa mtu yoyote ule. Hii ni ajali kama vile zilivyo ajali nyingine. Binafsi kwa tunampa pole sana bondia Issa Simba. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizum, UKC TV. Pole sana bondia Issa Simba. Mungu atakufanyia wepesi na ninaamini kabisa kwamba utapona na utarudi katika hali yako ya kawaida. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.